Umefunga nini?
Biashara yake.
Umefunga nini?
Biashara.
Umefunga biashara yake?
Biashara yake.
Take her up. Umefunga biashara yake? Eh? Biashara yake umefunga kwa nini?
Sitaki endelee. Sitaki.
Utaki endelee? Eh?
Sitaki.
Ulifunga wapi?
Alikuwa na hoteli Migori, nikafunga, nilimsaidia tu, alinisaidia tu 50 bob peke yake.
Eh? Eh? Eh, ongea, alikuwa na hoteli wapi?
Migori.
Migori. Alafu ukamfanyia nini?
Nilimuomba tu 50 bob.
Ulimwomba 50 bob. Ulivyomwomba 50 bob ukafanyaje 50 bob?
Alafu nikaenda nikatengeneza Tanzania.
Ulienda Tanzania kutengeneza nini?
Biashara yake ile asikae na pesa. Na ni msichana ako na nguvu.
Sasa ngoja, ulichukua 50 bob kwake ukaenda Tanzania.
Nilikuja nikachukua nikampatia anipatie mandazi deni, alafu nikampatia baadaye.
Ehe.
Na hiyo pesa nilienda nayo kwa mganga.
Ehe. Ulichukua mandazi ya pesa ngapi?
Mandazi ya 20 bob.
Alafu ukakuja na pesa ngapi kulipa?
Nikamletea 50 akanirudishia 30 bob.
Hiyo 30 ndio ulienda kumfunga nayo. Ulimfunga kwa nini? Ulikuwa na vita gani na yeye?
Alikuwa na pesa, alikuwa anapika mandazi tamu, kila kitu yake ni tamu, na msichana amejua business.
Eh.
Hata sasa hivi nimemweka anafanyia tu watu.
Umemweka anafanyia tu watu. Wewe mwenye umemfunga unaitwa nani? Unaitwa nani? Wewe mwenye umefunga huyu.
Naitwa Sara.
Sara, wewe ndio umefunga huyu.
Mimi ni msichana wa Tanzania.
Ulichukua pesa zake ukapeleka Tanzania. Ulimjulia wapi?
Nilikuwa nafanyia mama mwingine hapo, ako na hoteli.
Ehe.
Sasa huyo mama ndiye alinituma.
Alifanya nini? Alikutuma?
Alinituma ili niharibu.
Oh, mama mwingine alikuwa na hoteli. So mwenye alimaliza biashara ya huyu ni mwenye alikuwa na hoteli kama huyu.
Ako nayo
Alikutumia.
anaendelea yeye.
Angalieni. Mwenye ako na hoteli akatumia mtu kwenda kununua kwa hoteli ya huyu ili pesa zake zenye ameregeshea mtu change ndio zikachukuliwa zikapelekwa Tanzania na zikaribu biashara yake. Simama kwa miguu yako nipe mikono yako. Simama kwa miguu yako nipe mikono yako. Kuanzia leo neema ya mikono yako na kuregeshea.
Amen.
Neema ya mikono yako na kuregeshea.
Amen.
Neema ya mikono yako na kuregeshea.
Amen.
Keti chini. Kuna mtu kwa hii ibada umepewa show cause ama warning kazini. Baada ya service nione I help you because unaenda kupoteza hiyo kazi. Kuna warning letter umepatiwa. See me after the service. I want to help you. Wewe Sara, mwenye alikutuma anaitwa nani? Mwenye alikutuma umalize biashara ya huyu anaitwa nani?
Anaitwa Ochuonyo na mimi sijui jina yake. Ochuonyo.
Eh?
Hiyo ndio jina nimejua nayo Ochuonyo.
Anaitwa Ochuonyo. Ochuonyo ndiye alikutuma Sara.
Alituma Sara.
Sara, wewe ndio ulitumwa
Alinituma kabisa, ikamaliza mpaka loan alikuwa nayo, akatoroka kawacha mtoto wake na bwana yake anasumbukana na watoto, anafanya kazi.
ukamalize biashara ya huyu. Ehe. Ehe. Okay. Ehe.
Sasa ndio alitoka akaenda kufanya kazi Nairobi ili arudishe hizo pesa.
Okay. Alienda Nairobi baada ya nyinyi kuangusha biashara yake.
Hata sahii alikuwa anataka kufanya business.
Eh. Ehe. Ehe.
Alikuwa naona tu alikuwa anataka kufanya business.
Alikuwa anataka kufanya business. Lakini hoteli yake mlifunga.
Hoteli yake nimefunga, hata hakuna kila kitu ya hoteli.
Lakini mlifanya akafunga.
Nilifanya akafunga.
Ulilipa nini kule Tanzania? Ulilipa nini?
Mimi nimejua dawa. Mimi ni msichana wa Tanzania.
Eh. Aya, niambie vile ulifanya mpaka hoteli yake ikaisha, vile ulishapeleka pesa kule ulirudi ukafanya nini?
Yule mtu alifunga hiyo mandazi yake.
Eh?
Ilikuwa mandazi mbili.
Eh.
Akafunga. Sasa kama pika mandazi, mandazi yendi.
Eh.
Anapika mandazi, mandazi yendi.
Uh-huh.
Mpaka aanza kukuwa na stress. Na hiyo mandazi ilikuwa inalisha watoto, wanasaidia na bwana yake.
Eh? Eh. Nakuuliza Sara, vile ulienda kutafuta madawa, ulifanya nini ama ulisemaje?
Huyo mtu aliniomba tu 5,000.
Ulifanya nini?
Nililipa 5,000.
Huko?
Huyu mama hotel ndiye alinipatia.
Oh, huyu mwenye hoteli ndiye alikupatia. Alikuambia nini kabla hajakutuma? Alikuambia nini?
Nani huyu mama aliniambia huyo mama ako na customer mingi, alafu baadaye akatuma huyu mganga wao.
Huyo mwenye hoteli. Eh. Eh. Eh.
Huyo mganga akakuja huyo mama kwa hoteli, na huyo mama amejua tu mambo ya Mungu.
Eh. Mwenye ako na biashara hapa leo, Ninafunika biashara yako na damu ya Yesu.
Amen.
Ninafunika biashara yako na damu ya Yesu.
Amen.
Ninafunika biashara yako na damu ya Yesu.
Amen.
Angalia jirani yako. Mwambie make sure biashara yako imelindwa.
Make sure biashara yako imelindwa.
Mwambie kwa sauti.
Make sure biashara yako imelindwa.
Mwenye ako kando yako anaweza kukumaliza.
Yes.
Mwambie mwenye ako sasa, nani amesema useme yes? Huyo nani anasema yes huyo? Hiyo yes nani amesema? Mwambie mwenye ako kando yako anaweza maliza biashara yako.
Mwenye ako kando yako anaweza maliza biashara yako.
Mwambie tena kwa sauti.
Mwenye ako kando yako anaweza maliza biashara yako.
Kuna watu hapa. Watu hapa. Kama mtu mwenye nilikuwa naongelesha hapa. It's the business neighbor mwenye tayari according to madhabahu yake amezika jirani yake. Nipatie mikono yako. Hakuna mwenye atakuja kununua kwako akatumia pesa zako kwenda kukufunga.
Amen.
Hakuna mwenye anatumia pesa zako kwenda kukufunga.
Amen.
Hakuna mwenye atatumia pesa zako kwenda kukufunga.
Amen.
Sasa baada ya kumalizia hoteli, ndoa yake na watoto wake mlifanyaje?
Alitoka.
Vile alitoka kwa hoteli mlimfanyaje baadaye?
Baadaye akatoka sasa akaenda Homa Bay kufanya kazi, akatoka huko sasa anahangaika Nairobi.
Mnajua anahangaika?
Akipanga aenda kufanya business. Hiyo pesa inapotea tu.
Mnajuaje?
Hiyo mimi najua.
Unajua na nini?
Hiyo sijui.
Unajua?
Mimi najua.
Vile anahangaika Nairobi.
Anahangaika nafanya tu mtu za hii hoteli yake ya Mungu.
Na yeye mwenyewe alikuwa na hoteli.
Anahangaika.
Mtu mwenye unasikia sauti yangu, hakuna vile utakuwa na hoteli yako shetani afanye ufunge urudi ufanyie mwingine kwa hoteli yake. Kuanzia leo yeyote ambaye ameketi kona fulani kukumaliza, Holy Ghost
fire!
Sema sitaisha.
Sitaisha.
Sema sitaisha.
Sitaisha.
Hautaisha in Jesus name.
Amen.
Hautaisha in Jesus name.
Amen.
Upande huu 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 hautaisha in Jesus name.
Amen.
Sema sitaisha.
Sitaisha.
Sema sitaisha.
Sitaisha.
Aya, mfungue, toa dawa zako kwake. Mfungue. Mfungue mwende. Mfungue mwende. Mfungue. Mfungue. Enda. Enda, enda. Enda, enda, toka kwake. Toa, toa maskini, toa kung'ang'ana. Regesha hoteli yake. Regesha, regesha neema yake ya kibiashara. Regesha, regesha. 1 2 3, go! Out, get out, out. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Baba, mregeshe biashara yake. Mregeshe hoteli yake in Jesus name.
Amen.